Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi msimu huu kwa sajili ambazo waliweza kuifanya, basi imeweza kuifanya timu hiyo kuwa bora na kuwa tishio ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sasa kwa upande mwingine, miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya Yanga kuvimba kwa sasa ni uwekezaji wa GSM ambao umeweza kufanya na kuifanya Yanga kuwa miongoni mwa timu ambayo inasajili wachezaji wenye hadhi kubwa, wachezaji ambao wana hadhi ya kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa siku ya leo tutakwenda kukuletea orodha ya wachezaji 11 ambao mwishoni mwa msimu huu watakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hakika safisha safisha imeanza ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hii yote ni kwa ajili ya kujiandaa mapema tu kwa ajili ya michuano iliyo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo msimu uliopita shindwa kutamba, walishindwa kufanya vizuri, walitolewa tu hatua za mwanzoni, yani mchezo wa kwanza tu za kutolewa dhidi ya River United ya Nigeria. Hiyo Yanga Sports Club kwa sasa wamedhamiria kufanya vizuri kuhakikisha kwamba wanafukuza wachezaji mapema, bila kusahau Yanga Sports Club wamedhamiria kwamba wakwenda kufanya safisha safisha ili na wao wapate muda mzuri wa kusajili wachezaji na waingie kambini mapema, wapate pre-season nzuri ili Yanga ikirejea kunako mashindano hayo waweze kufanya vizuri, bila kusahau ligi kuu ya NBC msimu ujao waweze kuwa bora zaidi. Sasa tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji 11 ambao watakwenda kupewa mkono wa kwaheri, na tayari kuna wengine wameshaambiwa bwana tafuteni timu, na wengine tayari wameshafukuzwa. Tukienda kuanzia kwanza, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga usisahau kulike video hii, nenda eneo la kulike video hii, ka like video hii. Kila kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga Sports Club wamempa mkono wa kwaheri ni golikipa namba 3 Eric Jora. Eric Jora alijiunga na klabu ya soka Yanga akitokea Egno ya Burundi akiwa ni raia wa Tanzania. Mchezaji huyu ameshindwa kuwakosha baadhi ya viongozi pale anapopewa nafasi anapokuwa langoni. Jora ana makosa mengi sana anaposimama langoni, ndio hivyo Jora amepewa mkono wa kwaheri. Mchezaji wa pili ambao Yanga Sports Club wamempa mkono wa kwaheri ni mchezaji ambaye ni mwandamizi kwa sababu amedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Paul Godfrey Boxer. Paul Godfrey Boxer kwa sasa anawindwa na klabu ya Geita Gold. Kwa hiyo Yanga naye pia mara baada ya kumaliza mkataba wamempa mkono wa kwaheri. Mchezaji wa tatu ni Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi ni mchezaji ambaye majeraha yamemweka nje, lakini Yanga wanataka kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, wanahitaji kwenda na wachezaji ambao watakuwa fiti, wachezaji ambao watakuwa ni wazuri. Kwa hiyo Balama Mapinduzi wanaona kutokucheza sana huenda kukamfanya asishaini kunako mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Balama Mapinduzi, taarifa za ndani ni kwamba Yanga imepanga kumtoa kwa mkopo katika baadhi ya vilabu hapa Tanzania ili aweze kupata nafasi ya kucheza muda mrefu. Mchezaji wa nne ni Deus Kaseke. Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi anakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga mara baada ya kutumikia klabu hiyo kwa muda mrefu. Deus Kaseke kwa sasa anawindwa na klabu ya soka ya Singida United ambayo imepanda daraja ikiwa kama DTB. Kwa hiyo kwa upande mwingine Deus Kaseke anakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu. Yusuf Asumani mchezaji wa tano ambao Yanga Sports Club wamepanga kumtoa kwa mkopo. Mchezaji huyu ambaye alijiunga na Yanga msimu uliopita akitokea Biashara United, inaonekana kwamba kama ameshindwa kufanya vizuri katika kikosi hiko na competition ya uwepo wa Mayele umemfanya mchezaji huyu kuto kupata nafasi. Kwa hiyo Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo mwishoni mwa msimu. Tukienda kuanzia wachezaji wa kigeni, wachezaji wa kimataifa ambao wanakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga tayari wameshampa mkono wa kwaheri ni Chico Ushindi wa Kubanza. Mchezaji huyu alijiunga na Yanga dirisha dogo akitokea TP Englebert Mazembe kwa mkopo, wakapewa option ya kumnunua iwapo kama watakuwa tayari. Mchezaji Chico Ushindi ni inavyosemekana kwamba uongozi umeshindwa kufurahishwa na jinsi ambavyo mchezaji huyu anacheza. Kwa hiyo Chico Ushindi amepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezaji mwingine ambaye tayari Yanga wamethibitisha kumalizana naye ni Saido Ntibazonkiza ambaye mkataba wake ulimalizika, kwa hiyo ameweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezaji mwingine ambaye Yanga wamepanga kuachana naye ni Jesus Ducapel Moloko. Mchezaji huyu tunaona Yanga Sports Club wana mpango wa kumrudisha Tuisila Kisinda TK Master. Kwa hiyo Jesus Moloko, kwa taarifa ambazo tunaweza kuzipata ni kwamba winga huyu machachari kutoka katika nchi ya Kongo. Taarifa zilizopo ni kwamba Yanga watakwenda kuachana naye mwishoni mwa msimu, lakini bila kumsahau Yacouba Sogne ambaye majeraha yamemweka nje. Kulikuwa na taarifa zikisema kwamba mchezaji huyo amepewa mkataba wa miaka 2, lakini si kweli. Ni kwamba uongozi wa Yanga nao pia umepanga kuachana na mshambuliaji huyu ili waweze kuingia dirishani na kusajili wachezaji bora zaidi ambao wataifanya Yanga kung'aa zaidi kimataifa. Lakini mchezaji wa mwisho na wa 11 ambao Yanga Sports Club wamepanga kumuuza ni Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo baadhi ya timu za nchini Morocco zimeonyesha nia ya kuitaka sahihi ya kiungo huyu mshambuliaji, na Yanga kwa sababu wamempata Stephane Aziz Ki, mchezaji wa ASEC Mimosas kutoka katika nchi ya Burkina Faso, ndio inawapa kiburi kumuuza Feisal Salum, na mwenyewe pia ameomba nafasi apewe ya kwenda kutafuta changamoto nyingine ndani ya bara la Afrika ama nje ya Afrika. Kwa hiyo hao ndio wachezaji 11 wa Yanga ambao mwishoni mwa msimu huu watakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Nenda eneo la comment ka comment. Je, ni mchezaji gani ambaye Yanga bado wangestahili kumtumia? Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.